Tumezungumza kuhusu utimilifu, Mungu kujali kila kitu alichokiumba. Pengine mojawapo ya vifungu vinavyoeleza zaidi kwenye maandiko ambayo inaakisi kujali kwa Mungu juu ya vyote ni mstari mdogo mwisho wa sura ya pili kitabu cha Luka. Tukijua kwamba Luka alikuwa daktari, inafanya mtiniza huu mstari mdogo kuvutia zaidi. Angeona mambo ambayo wengine wetu tusingeweza kutambua kwa sababu yeye ni tabibu, ni daktari. Sasa anatizama katika ukuaji wa Yesu. Kwa namna moja tunaweza kusema Mungu anaelekea kupata mtoto. Nani? Mungu. Ndiyo. Mungu anaelekea kupata mtoto na jina lake lingekuwa Yesu. Na Luka anaonyesha, naamini chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ni kipi Mungu anajali kwa mtoto wake mpya. Na hivi ndivyo Luka 2 mstari wa 52 inavyosema. Na Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nimekuwa nikivutiwa na saikolojia na anthropolojia kwa miaka. Na kama umefika ngazi ya chuo kikuu, utakuwa unajua madaraja ya uhitaji wa binadamu kwa mujibu wa Maslow. Na ukitaka kukariri vipengele vya mahitaji ya binadamu ambayo Maslow inabainisha, unaweza ukayakariri, ila nakwambia utasahau muda mfupi tu baada ya mtihani. Vipo vingi mno. Ila Luka ana njia ya kuangalia maendeleo ya mwanadamu chini ya uvivio wa Roho Mtakatifu ambao nadhani inasaidia sana. Na hivi ndivyo Luka anaeleza. Anaeleza kwamba Yesu alikuwa katika njia nne. Alikuwa katika hekima, alikuwa kimwili, akakuwa kijamii na akakuwa kiroho. Ona kwamba mambo ya kiroho hayajaorodheshwa mwanzoni, sivyo? Wala mwishoni pia, lakini imeorodheshwa la pili kutoka mwisho. Sidhani kama lazima kuwe na kipaumbele, lakini ninapoangalia vile ninavyofikiria, unajua hiyo kwa mujibu wa vipaumbele ni muhimu mno. Ila hatutoingia humo. Nachotaka tu ni uelewe kuwa Luka anabainisha maeneo manne ya mahitaji ya binadamu ya ukuaji wa binadamu ambayo yanaweza kujumuisha kila eneo la mahitaji ya binadamu katika ukuaji. Sasa, nia ya Mungu kwa mtoto wake ilikuwa jumuishi. Ikiwa tungekuwa tunaandika Biblia leo katika baadhi ya makanisa yetu ya kiinjili, tungesema nini? Yesu akakuwa kiroho. Na ndiyo, alikuwa kimwili pia, ila sio tu alikuwa katika kimo, bali alikuwa katika hekima. Alikuwa katika kimo kimwili, akakuwa kiroho na kupendwa na mwanadamu, akakuwa kijamii. Sasa huyu alikuwa mtoto wa Mungu. Haya yalikuwa masuala ya Mungu kwa mtoto wake, sio kiroho tu, yalikuwa jumuishi. Na kisha inafurahisha sana kuona muktadha ambao huyu mtoto wa Mungu alikulia. Tazama pamoja nami sehemu inayofuata na tuangalie baadhi ya maeneo haya ambayo yalikuwa ni masharti kuelekea utamaduni ambao Yesu alikuwa kisiasa. Hayakuwa mazingira bora ya kisiasa. Nazareti ulikuwa mji wa kijeshi, pengine ulikuwa na ufisadi mwingi, ukahaba mwingi. Nakumbuka jibu la Nathan aliposikia juu ya Yesu, je, kitu chochote kizuri kinaweza kutoka mahali hapo, mahali kama pale? Ila hali ya mji huo kisiasa ulikuwa unatawaliwa na serikali ya kigeni. Na bado hapo ndipo Mungu alipomweka mtoto wake kukua kabisa katika maeneo yote kiuchumi. Hakika Yesu hakuwa tabaka la juu, hakukuwa na watu wengine wa kipato cha kati siku hizo. Lakini kama angekuwepo, nadhani angekuwa.
Labda angeweza kuwekwa kwenye daraja, mtu wa daraja la kati, ila zaidi daraja la kati chini kwa viwango vyetu vya leo. Ajira. Hakuwa mtu asiye na ujuzi, alikuwa na ujuzi. Mfanyakazi mjuzi. Kwa upande wa elimu, hakuwa na shahada ya chuo kikuu. Hakuwa hata na elimu ya sekondari. Wavulana wa Kiyahudi walienda shuleni mpaka walipofikia umri wa miaka 13. Vinginevyo walienda shule ya Rabi, ambapo Yesu akufanya. Na hivyo alijua kusoma, alijua kuandika, alijua hesabu kiasi cha kuwa seremala. Hadhi ya kijamii haikuwa juu sana, kifamilia, familia nzuri. Kuna wakati niliwaza kuwa ingekuwa raha kiasi gani kukuwa nyumba moja na Yesu, hasa kama angekuwa kaka yangu, kwa sababu mtu yoyote akinichokoza, kazi yangu mie kusema tu Yesu, na hao marafiki wachokozi watapotea. Na kisha kiroho, alikuwa na wazazi wazuri ambao kwa kweli walikuwa kielelezo kiroho. Tunajua hilo. Kwa hiyo hali ya ukuaji wa Yesu haikuwa kamilifu, na hapa tunajifunza kwamba hatuhitaji kuwa kwenye mazingira kamilifu kisiasa, kiuchumi, kijamii, kielimu. Katika jamii yetu, ili tuwe kile Mungu anataka tuwe. Ila Yesu alikuwa mkamilifu katika kila eneo la maisha yake. Ila hilo ni jambo la kuvutia sana. Kuna kitu gani cha kufurahisha zaidi ya hicho? Kwangu mimi ni kwa nini? Kwa nini Yesu alikuwa? Sasa kabla tujatupilia mbali zile harakati za, unajua, kazi ya uinjilisti ya haraka haraka, wangesema tu okoa roho zetu ili tuweze kwenda mbinguni na kukaa na Yesu. Hebu tufikirie kiundani zaidi kuhusu hilo. Je, ni kusudi gani hasa ambalo Yesu alikuja kwa ajili yake? Kwenye Mathayo 20, 25 na 28. Kama uikumbuki simulizi hiyo, utaitambua mara moja. Mama Yakobo na Yohana pamoja na wanafunzi walikuwa safarini na mahali fulani. Kisha kama mama wa kawaida wa Kiyahudi anayewatakia mema watoto wake, anamjia Yesu na kumwambia, Bwana, ninaweza kukuomba kitu? Kama unamfahamu mama yoyote wa Kiyahudi ama wa Kikorea, kwa mfano huu, au baadhi ya mama wa Marekani, wanawatakia watoto wao mema, na hicho ndicho alichotaka kwa Yakobo na Yohana. Naye akasema, ombi langu ni kwamba nataka kuomba kwamba utakapokuja katika ufalme wako, kwamba Yakobo aketi upande huu na Yohana upande mwingine. Na Yesu akasema, dada yangu mpendwa, uelewi hilo kwanza si kwangu kuamua. Nafasi hizo tayari zimetolewa. Lakini unapaswa kujua kwamba waliokuwa katika ufalme wa Mungu si wale walio na vyeo vya juu, ni wale waliotumika. Sikuja kuhudumiwa, nilikuja kutumika. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa nini Mungu alimtuma mtoto wake ulimwenguni? Alimtuma mtoto wake duniani kuwa mtumishi. Katika Marko, katika kitabu cha Marko inavutia sana ukipata nafasi kufungua kitabu cha Marko na uangalie vichwa vya sura zake, vinavutia sana. Tunaona katika sura ya kwanza Yesu anamponya mtu mwenye ukoma. Tunaona katika sura ya 5 Yesu anamponya mtu aliyekuwa na pepo. Na sura ya 5 pia Mungu anamfufua msichana aliyekufa na kumponya mwanamke mgonjwa. Na kisha katika sura ya 6 analisha watu 5,000. Hebu tuangalie tena baadhi ya sura hizi. Sawa, katika sura ya 7. Hapa anatoa pepo toka kwa binti wa mwanamke wa Syria, Foinike. Kisha anamponya kiziwi katika sura ya 7 pia.
Katika sura ya 8 anawalisha watu 4,000, na katika sura ya 8 anamponya kipofu kutoka Bethesda, na katika sura ya 9 anamponya mvulana aliye na pepo mchafu na kuendelea. Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kutumika. Na kisha tunapotazama Yohana 13 mistari ya 2 mpaka 5, Bwana wa ulimwengu wote, sio tu Bwana wa muumbaji. Mungu muumbaji wa ulimwengu wote yuko na wanafunzi wake. Anafanya nini? Anavaa vazi lake, anajifunga taulo na kuosha miguu yao. Kitu pekee ambacho mtumishi wa chini kabisa angefanya na akawaambia wanafunzi wake, mnajua kwa nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi ili kuonyesha vile unapaswa kuwa. Na kisha katika Wafilipi wa pili, na tunaona kifungu hiki maarufu kinaonyesha utumishi wa Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 9 nataka kuisoma kwa sababu hii ni muhimu muhimu mno. Mistari hii nia yenu inapaswa kuwa sawa na hii ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti msalabani. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mchungaji wangu huita hii utii usiokuwa na mfano wake. Kauli hiyo inamaanisha nini? Ina maana kwamba Mungu katika umbo la Yesu aliweka chini mapenzi yake ya yale ya Baba yake, kisha akaja kuishi nasi. Na kisha Yesu akushikamana na ukuu wake, kile ambacho kilikuwa bora kwake kwa ajili ya kile kilicho bora zaidi kwetu. Huo ni utumishi wa kujitoa, kuhudumu. Utii usio na mfano ni kuamua kwa makusudi kujitoa kidhabihu kama mtumishi kwa Bwana, kuto kufanya yale ambayo ni bora kwako, bali yaliyo bora kwa wengine. Kisha Paulo anatuambia, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Nia hiyo ni ipi? Ilikuwa ni nia ya utii, uamuzi wa kukusudia, wa kujitolea, wa kuacha kile ambacho ni bora kwangu kwa ajili ya wengine. Mungu katika umbo la Yesu alijinyenyekeza, akawa mtumishi wa wale aliowaumba, yani sisi, hata kufikia mauti ya kudhalilisha ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimuinua juu zaidi ya kila kitu. Je, yepi ni matokeo ya utii huu usio na mfano? Matokeo yake ni kuinuliwa. Tunaona hilo likiwa dhahiri kwenye maisha yetu yote. Ilikuwa kweli kwa Yesu kwa sababu akushikamana na yale yaliyokuwa bora kwake na kufanya yaliyokuwa bora kwa wengine, akainuliwa. Nini kinatokea wakati mke anajinyenyekeza kwa mume wake? Anainuliwa. Na mume huyo inakuwaje Wakati mume anaweka chini mapenzi yake kwa ajili ya mke wake, anasifiwa. Hii naamini ni kanuni ya kiroho. Kanuni kuu ya kiroho ya utumishi ambapo tunaipata katika Biblia nzima. Ninataka kuuliza swali. Lipo kwenye ukurasa unaofuata, na swali ndio hili. Ni kwa kiwango gani unafikiri kwamba utumishi wa kujitoa ni msingi katika uelewa wa kanisa lako na kujitoa kufanya wanafunzi? Swali lingine la kujiuliza ili kulipima kanisa ambalo tunaabudu kwayo ni kiasi gani na kiwango gani. Wazo hili la kujitoa kwa makusudi na kuacha yaliyo mazuri kwetu kwa ajili ya wengine ni kiwango gani? Hilo ni msingi kwa uelewa wa kanisa letu katika kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na unadhani kiwango hicho cha uelewa na kujitoa kinatosha? Na kisha uliza swali, kwa nini au kwa nini sio?